Wameshafunga, wameenda juu.
Guy.
Amanda, kumbe drama ni drama. Sisi sasa tukashangaa, ule msichana haki tuitieni, tuitieni, akiuliza hii ndege ingine, hii ndege ingine inawaambia muwezi, hiyo ishaenda, labda muongeze pesa ingine mpu. Hapana, tulikuwa pesa ya wenyewe, tusaidieni. Ule msichana akafaint,
Ah.
akajiangusha hapo, ako na hii kitu ya kujipulizia kwa mdomo. Hapo ndio nilishuhudia watu wako na pressure, kuna vitu wanajipulizia.
Nywele.
Ule msichana akaanza kujipulizia hivi, analia, anafanya, anajipulizia.
Alikuwa na
Wale watu kuna mtu alitoka juu, wakasema wacha tujaribu tafuta pesa Kenya.
We,
Akijamuri umeteseka.
Amanda, niliteseka, so mtu akinituziki na mwananga ajui maisha
Akuteseka ya.
ya Amanda, mkiona na jienjoy kiachini jienjoy. Amanda, kuona Wakenya wanaongea kwanza, ulikuwa mama mzee alafu na vijana wengine wawili akiwa wananiwatch hapa, sitaki kuwasema.
Eh.
Unajua mimi sifichangi vile nimepitia life.
Eh, ulikuwa lonely.
Sasa Amanda, nikaenda nikawaambia mimi ni Mkenya, wakaniambia hey, ulikuja lini?
Mm.
Nikamwambia mimi nimekuwa hapa, nikapelekwa hospitali mwezi mzima. Nikawaambia hapa wanaongea Kijerumani mimi sisikii. So pale hospitali nilikuwa napewa mikate mbili na turungi na rara.
Mm.
Wakaniambia sasa hapo tunatoanga shilingi shilingi, tunanunua chakula tunachanga, tunakula kigurupu kia Wakenya wenye tu tumekuja tuna maisha kutafuta maisha.
Mm. Mm. Eh.
Unajua tulikuwa tunachanga
kwa ambao mmepotea ni hapo katikati ndege ilikuja kufunguliwa wakapakiwa wakafika. Sasa baada ya hapo amefika Germany. Sasa mambo ni magumu, hajui anaelekea wapi, hajui mambo ni yanaenda vipi yani. Sasa nasikia wakaja kupimwa, kuna namna ya kupimwa, wakagundua ni mgonjwa. Mgonjwa wa nini? Wa kifua na kohoa kohoa na magonjwa mengine. Hapa sasa ndo anapelekwa hospitali kwenda kumtreat mwezi mzima akiwa huko amefungiwa ukweni. Si ilikuwa ni TB? I don't know. Yes, TB walikuta ako nayo.
chakula, tunanunua kakuku kamoja, tunanunua unga unga, tunapika ugali.
Walai.
Yeah, tukaanza hivyo maisha, watu wakakuja wakaenda, wakakuja wakaenda. Unajua kuna wanaanzanga step step, unatumwa huku unatumwa. Nikakuja nikatumwa mpaka nikatoka huko, nikatumwa sasa kwingine kwingine, nikakuja nikatumwa sasa nikaanza kuambiwa enda shule, uende uanze maisha.
Eh. Hata kazi ulijitafutia Geoffrey?
Yeah, nikaambiwa vitu kama hizo, so nikaambiwa vile nasaka Ujerumani lazima nijitume, lazima nisome lugha yao. So Amanda, si unaona, nikaanza kujituma, nikaanza kujituma. Ai, Amanda, nikaanza kujua Kijerumani kimoja moja,
Mm. Na Geoffrey uliniambia vile ulikuja sasa
nikaanza yani, alafu nikaanza kumeet Wakenya wamekaa huku sana,
Mm.
Wakakusaidia.
wanaanza kunisaidia.
Mama
Nikaanza kazi hizi nyeusi watu wanasemanga, nikaanza kuosha manyumba, naenda kubabysit watoto.
Mm.
Eh?
Unaenda kubabysit watoto?
Mi nimebabysit watoto hapa Germany,
Walai Geoffrey sijaijua ndo najua leo.
Eh?
nilibabysit Berlin, nikababysit watoto. Nikipata zile pesa ninapiga simu nyumbani, naambia mathe, nunua kuku, kuku mbili.
Eh?
maskini.
Mathe ananunua kuku. Yaani mi nakwambia vile nimetoa familia yangu chini.
Geoffrey ulikuwa na babysit aje?
Nina dakika mbili mbili, nikianza kazi nawaambia nunueni mbuzi.
Mm,
Kesho kesho nikawaambia sasa pomoa choo tuanze kujenga choo mzuri.
vizuri.
Eh, hiyo ndio tumemake it maisha. Ukiona watu tuko majuu, haikuwa rahisi.
Unasema baba nunua mbuzi.
Ndio vizuri.
Amanda, mimi kwetu nimeanza kununua kuku nikiwa hapa because walikuwa.
Hata sikuwa naangalia mbele. I don't know. Ukiniuliza, I fall in love with Kanairo. But the day alianza Kanairo, mpaka hata nikatuma manguo parcel, nikamtumia manguo iko na manini socks, iko na manini, nikamtumia jamba, nikamtumia nini. Mtu mwenye ako in love hawezi fanya vitu kama hiyo.
Eh?
Akiwa TikTok anaambia watu namtumia tu, namtumia tu. Anaweza niambia hana pesa ya chakula, namtumia pesa ya chakula na PayPal.
Eh? Wait.
Alafu online huko
Wewe subiri, subiri. Too much information. Chemu, unamaanisha kwamba Mtume Muhammad Allow mi nianze upya. Muni allow nianze upya nisikize kwa umakini sana, kuna kitu sielewi hapa. Muni allow tafadhali majirani. Please. Wait.
Nilikupenda ukupendeka, unataka nifanye nini? Nilikuambia you used to treat me so bad. You used to treat me so bad, but I stayed there because guys, siwezi wadanganya.
Eh?
Nilifall in love na huyu kijana. No, hata sikuwa naangalia mbele. I don't know. Ukiniuliza, I fall in love with Kanairo. But the day alianza Kanairo, mpaka hata nikatuma manguo parcel, nikamtumia manguo iko na manini, socks iko na manini, nikamtumia jamba, nikamtumia nini. Mtu mwenye ako in love hawezi fanya vitu kama hiyo. Akiwa TikTok anaambia watu namtumia tu, namtumia tu.
Eh?
Anaweza niambia hana pesa ya chakula, namtumia pesa ya chakula na PayPal.
Eh? Wait. Chemu. Chemutai. Chemu. Mtume Muhammad. Yaani unamaanisha kwamba katika mapenzi yako na Kanairo hujui uliingia ingiaje kwa hiyo mapenzi, au ulirogwa? Mama, kila mmoja aweke mikono juu kwenye kichwa, tuombe tushangae. Na baadaye unadai kwamba Kanairo ambaye anarusha Lions left right center, na last time alirusha Lion nikicheza na Pudi kwa kunikomesha mimi. Naomba tuweke mikono, ni muda wa kuweka mikono kichwani kila mmoja namna hii, kwa sababu haya mambo ni mazito. This is too much information. Sio information, information. It is not, yani hii ni zaidi ya information, information. Niandikie information, sio information, information. Eh? Yani unamaanisha hapa unaingia kwenye duka unanunua mpaka na nguo na viatu na jaketi juu na soksi Louis Vuitton unatuma Amerika. Mbrrr, hao ndio maana alikuwa anapendeza pendeza ulivyo. Yeah, by the way. Sasa unaponimaliza nguvu na nyege mpaka naishiwa power, ni hapo unaponiambia kwamba eti kuna kipindi eti Kanairo alikuwa anakulia njaa, eti wewe unamtumia pesa kwa PayPal. Too much. Sio usiandike information, information kwa Kispanish. Mtume Muhammad, kumbe mambo ni mazito kiasi hichi. Kiukweli mimi kama lawyer mtetezi wa wanyonge naamini kweli ulimpenda. Mwanamke ambaye hajakupenda hatopata muda wa kwenda dukani kuzunguka kukununulia vitu. Like unakuwaje sasa unamtumia pesa na yeye ni zobuzobu sasa alisema. Sandu. Thank you so much. Barikiwa. Sandu, renew at me, muni renew at me guys, renew at me tafadhali. Hatimi zenu ni muhimu sana. Ala, ikawaje baada ya hapo Chemu? Nieleze baada ya hapo ilikuwaje kuwaje, kwa sababu haya maneno ni mazito.
Alafu online huko anakuja kuambia watu ati mimi namtumia kwa coins. Nikamtumia paka nikamtumia lion. Nikamtumia paka inatoka from my own money.
Ulimtumia na Lions, hiyo ni kawaida kwa sababu pia alikuwa anakutumiaga Lions. But hapo pa pesa eti na haujui ulimpenda pendaje. Lakini majirani, hata kama ni wewe, mwanamke gani mwenye akili timamu utampenda mtu kama Kanairo? Niambie na wewe. Usijifanye wewe. Mwanamke gani mwenye akili timamu atampenda mtu kama Kanairo?
Eh?
Ukifanya umalaya TikTok
Eh?
bado nikavumilia.
Eh?
Ukicheat, ukinyonga, ukifanya nini, nimevumilia hizo vitu zote.
Eh?
And mimi nilisema is enough is enough.
Ala.
Enough is enough. Leave me alone, Kanairo.
Eh?
Don't come near me. Usinifuate fuate na masudo na kuniambia kuma yangu sijui kuma yangu.
Ah, kuma tena.
Sudo ngapi nimeblock yako? Sudo ngapi nimeblock?
Turkana Gossip kama uko hapa. Kuanzia leo ukirekodi tunaomba usituwekee vitu nusunusu. Weka recording nzima nzima, usiposti kitu nusunusu, unamaliza nyege, unamaliza mautamu. Naomba ujifunze hicho kitu. Sasa hapa kwenye kuma mambo tunaishia kwenye kuma na utamu uliendelea, uliishia njiani. Bloga wa aina yoyote ili mambo kunoge vizuri. Weka recording mwecheche, yani kila mtu, yani mpaka ifike mwisho, ndo maraha ndo mautamu. Usiweke nusu nusu, maliza maraha. Sasa hapa nimeishia kwenye kuma. Sasa sijui kama kuma ilikuwa na vipele au ilikuwa tamu au ilikuwaje kuwaje. Sababu Kanairo ndo ni mwenye kuma ya Chemu, na Chemu analalamika kwamba hataki kufuatwa fatwa. Haya mapenzi ni kilio jamani. Mapenzi ni kilio. Nitoke huko. Hayo hayanihusu, lakini Chemu usituambie kwamba eti haujui namna ulivyompenda Kanairo. Kwani Kanairo sio binadamu? Ulimchungulia ukaona na sura ya mbuzi? Na kuuliza, mbona useme kwamba mbona unasema haujui ni namna ulivyompenda? Si ni binadamu kama binadamu wengine? Kwa hiyo ulikaa ukamtazama, ukamwangalia, ukaona sura yake ni kama shetani ambaye hana mapembe. Mbona unamtukana kiasi hicho? Ndio umetuambia love is blind, yani mapenzi ni kipofu. Kwa sasa hivi ndio unaona ubaya wake. Anyway, ulifanya makosa kupanua, kunyonga. Kama kweli anakupenda na ana pesa, alitakiwa akufate. Atoke Amerika aje Amsterdam. Au wewe utoke Amsterdam uende Amerika. Mupigane mautamu, tombe tombe, kila mtu aende njia yake. Sasa angalia utakuja kuanikwa. Na amedai kwamba ana video zako zaidi ya 17. Sasa sijui alizichukua kwa muda gani. Guys, narudia tena. Official Simba, thank you. Trust me, mwanaume yote ambaye anakupenda hatokubali unamnyongesha. Kwa sababu mwanaume anayekupenda atakuheshimu, na akikuheshimu hata kuletea mambo ya mnyongano. Never. Na siku yoyote, muda wowote, ukiwahi kuongea na mwanaume wako au mpenzi wako akakuletea mambo ya baby niko mbali, naomba unisaidie, wewe si namna gani, please. Ukishusha, ukianzia kwenye matiti kushuka kwenye kitovu before ufike huku chini, jirani unarekodiwa. Haijalishi ni mume wako wa ndani ambao unaishi naye, haijalishi ni mpenzi wako, jirani anakurekodi. Hata uwe ni mama wa watoto wake, anakurekodi kwa njia ya kuja kuitumia baadaye kwenye mambo yake ya mautamu ukiwa haupo. Lakini kumbuka kwamba binadamu hukosana kwenye maisha. Ipo siku mtaachana, ipo siku mtatengana. Video yako itakuja kuwa against you, itatumika kwa njia ya kukupiga mpaka ushtuke dunia uisahau. Hiyo nao kaa ukijua, nimekuambia. Jiandae kisaikolojia. Hiyo ndo nakwambia yani. Kuna mwingine yuko hapa atasema, oh ni baby daddy wangu, oh ni mume. Ah ah. Mwanaume ni mwanaume. Kiumbe ambacho kinaitwa mwanaume wewe kiangalie kiogope basi.
Tunajijua wenyewe. Hiyo kwa ukijua, always lazima niwaambie. Magda Harris. Umesikia? Kumbe si mnajua Magda. Magda Harris, Magda si mnamjua huyo. Rasta saba. Magda huyo. Ngoja, ngoja kidogo. Ngoja.
Magda Harris jirani, mambo ni mazito. Si mnajua ni rafiki yake, alikuwa ni rafiki yake nani ya Karo. Karo, si mnamjua Karo? Carol M. Ni marafiki sana, wakufa na kuzikana. Sasa mambo haya ni mazito jirani, sogea kiti cha mbele maana natumia sauti namba 2. Karo akaja akapata mwanaume hapa hapa TikTok. Alivyopata mwanaume, mnacheka nini sasa? Mbona siwaelewi? Alivyopata mwanaume, Karo akatamba naye, akatamba naye, akatamba naye. Kumbe inasemekana kwamba mwanaume huyo pia na Magda waliwahi kutongozana chini ya maji. Kwa marafiki wawili wakaja wakachangia mwanaume huyu, mwanamume mmoja anaitwa Fadhili. Baadaye nasikia eti Karo kipaji mwenyewe kaanza kuvimba vimba, kina vimba vimba, kina vimba vimba, kinataka utamu. Sasa Karo yuko Amerika na huyu mwanaume yuko wapi? Yuko zake huko Canada. Guess what? Itabidi Karo mwenye nyege, mwenye haja hufata choo. Kwa Kiswahili wanasema Waswahili, mwenye haja hufata choo. Mwenye haja alikuwa ni nani hapo? Mwenye haja alikuwa ni Karo. Akafunga safari moja kwa moja akaelekea wapi? Canada. Kwenda kutana nini na Tarimbo. Kufika huko acha vituko vingi. Unaambia vituko vikaanza, vituko vikaanza. Unaambia hata Tarimbo yenyewe hakupata. Unaambia Magda alikuwa anapiga simu 24 hours. Magda alikosesha Karo utamu. Magda alikosesha Karo utamu. Sasa Karo anajiuliza, huyu mwanamke anayepiga simu mara kwa mara hapa ni nani? Kwenda kuangalia kwenye simu ya Fadhili, anakuta ni rafiki yake kipenzi. Rafiki yake kipenzi ambaye ni nani? Ni Magda. Anasema, huyu si Magdalena huyo. Huyu si ni rafiki yangu. Kwani mna contact na yeye? Mnaulizana nini? Mbona siwaelewi? Unaanza vita vikaanza, vita vikaanza. Vita vilivyoanza, Magda naye akawaka moto. Ndo akaanza kufunguka sasa. Kwanza nilikuficha ukweli wa mambo yote wewe Karo. Huyo mwanaume uko naye, mimi ndo nilianza naye before wewe. Nilikuachia matapishi ujigaragaze. Lakini pia si ningekuacha upate matombe tombe na mautamu nikisikia. Haiwezekani. Lazima ningewapigia simu, lazima ningevuruga asilimia zote mpaka urudi mambo nimeyavuruga. Sasa basi, chagua kuwa rafiki yangu au kuwa adui yangu. Kila mtu, mbona unaongea hivyo? Nimebadilisha sauti. Kila mtu ashinde mechi zake. Unasikia jirani? Ndivyo nyege zilipopotea kidesign hiyo. Marafiki wa TikTok. Marafiki wa TikTok. Tombe tombe ilienda hivi hivi. Na sijafuatilia nijue kwamba labda Fadhili bado ameendelea kuwa na Carol M au waliachana. Na Magda aliongeza zaidi, siwezi kuwa niko single niache nyinyi muendelee kujienjoy. Si mnakumbuka alikuwa na jamaa yake kutoka, alikuwa na jamaa yake, I don't know what happened. Sio alimwibia coins inasemekana chini ya maji wa Germany. Ule wa Germany ule aliondoka wa Uganda.
Huyu Desi Nyangi naye ndo alimuibia nyege. Huyu Desi ndo rafiki ya Geoffrey, nimemwona hapa, huyu hapa. Huyu ndo aliiba nyege. Aliiba nyege za Magda. Akasema haiwezekani mwanamke uko Amerika unataka kufanya tombe tombe na mwanaume ambaye yuko Jerumani na mimi niko Germany. Lazima mimi wa Germany nijitume hiyo tarimbo niweze kuifikia mapema before ifikie. Hivyo hivyo ndivyo Magda alivyotolewa mkate kwa mdomo. Haya mambo ni mazito ambayo yanaendelea kwa mtandao jirani.
Gĩbiriti neke mundia tawa ũinũke akorwo rĩrĩ wakwa nĩũkĩte mĩcumarĩ korwo ndũkwenda kũrara oya nguo ũinũke.
Asante DJ. Nataka kusikia kuna kitu kimenichekesha kwa platform. Nataka kusikia story one by one maana imenichekesha sana. Geoffrey ameniua mbavu. Geoffrey Kadama ameniua mbavu. Si nimejua kucheka leo nikiwa kazini. Si nimecheka mpaka kidogo nijimwagie kahawa, kofi. Haki dunia.
Wanaongea Kiswahili.
Hii dunia ina mambo mengi sana.
Tafuta pesa haraka haraka.
A moment.
Mimi sikuwa nimejua
A moment.
ule msichana akafaint.
No, not this one.
Kwambia kwa mtu anaongea Kiswahili. Wakaniambia enda kwa hiyo room.
Mm.
Kuna room tumekatwa katwa, nikaingia hapo. Kuingia hapo akaniuliza unaenda wapi?
Mm.
Nikamwambia naenda Germany. Unaenda kufanya nini?
Anani hii story yake, yani story yake ya kwenda Germany ni jira, nilicheka leo. Mpaka mzungu ananiuliza, kunaendaje huko? Nikaambia focus na kuhusu. Furaha yangu inakuhusu kitu gani? Kunaendaje vipi?
Nikampea hizo makaratasi kwanza.
Mm.
Nikamwambia naenda kusomea about how to security our gays and lesbians, tunaenda kusoma yeye hizo vitu. Na ule msichana akaniambia kwani mko wangapi? Hebu ita huyo mwingine. Hakuniuliza kitu kingine hapo. Akaniambia ita huyo mwingine. Huyo mwingine akaambiwa na wewe toa hizo vitu zako, tukapeana. Akatuambia endeni, nitawapigia simu, nitawatumia passport wapi, lipeni 7000. Nilipa 7000, huyu msichana akalipa 7000.
Mm.
Mimi nilikuja macho kusomea about security, kulinda hizo lesbian and gay. Kuwalinda, but nilikuja nikawalinda bado.
Mungu anakupenda.
Amanda, first time na nikapewa visa.
Na sasa yani hivyo tu.
Amanda ipo tu, nikapewa visa ilikuwa ya mwezi moja. Alafu na ule msichana akapewa, tukalipa 7500.
Mm.
Passport tukasema siwekwe pamoja.
Mm.
7000 inakuanga ya nini? Si ya hiyo interview ya kulipa embassy.
Eh. Mm.
Tukalipa, nikalipa 14,000 na huyo msichana zote nikamlipia. Ule msichana ndiye aenda kunikatia ndege turudi Mombasa the same day.
Mm. Oh, mulitumia flight?
Kukuja tulikuja na maspoa, kurudi tukarudi na ndege.
Mm.
So huyu msichana because kesho lazima niende sokoni. Nikapigiwa Friday. Kwanza kwa Kiswahili, halo, habari yako?
Mm.
Si ni watu wa kutoka embassy, German embassy. Ulikata insurance ya 12 days na ulituambia unaenda 14 days.
Mm.
Nikawaambia ule msichana alikuwa ameniambia wakinipigia.
Nikapigia, nikamwambia nawapigia saa hii, wacha nipigie mwenye tulikuwa na yeye aniambie kwa nini alichukua hiyo insurance ya 12 days, ya 12 days, kwa nini kuchukua ya 14 days. Ule msichana akaniambia waambie hata sio hiyo 12, 14 days, hata sio hiyo 12 days, tunaenda siku 5.
Walai.
Nikapigia wale watu nikawaambia hata tunaenda siku 5, hata hatuendi, hata because hapa hatuwezi acha organization empty because yeye ndio mkubwa, mimi ni mdogo wake, so lazima turudi after 5 days. Conference ilikuwa ya 4 days. Ule akasema sawa, akaniambia Friday muendee passport zenu kwa Chief OS. Mimi ndio hiyo Friday ninapigiwa simu kutoka Chief OS Nyali, pale Nyali nyumba. Ninapewa makaratasi. Hizi makaratasi sikuwa najuanga before ndio vitu zinatumwa. Nikafungua ndani kuangalia hivi, napata kastambu kako ndani. Nikauliza mtu hapo, hii ndio visa? Akaniambia eh. Akaniambia umepewa visa ya Germany. Mwenye alikuwa amekujia na yeye, sijui alikuwa amekujia passport. Alafu na huyu nikapigia Jose nikamuuliza hizi ndio visa? Akaniambia eh, mmepewa. Nikapigia yule msichana kutoka Waruya, nikamwambia toka Western, tumepata visa. Toka panda gari leo leo. Ule msichana alipanda gari usiku because tunafaa kuondoka Monday na visa imetumwa Friday.
Walai.
Yeah. Ule msichana kufika na Mombasa, Geoffrey ndo wako pesa kamesevu ni 30,000. Sina. Akaniambia Geoffrey tafuta pesa haraka haraka, ndege ni 100,000. Alafu kuambiwa ndege ni 100,000 Amanda. Ule msichana akaniambia si bwanake ako US. Ule msichana akaniambia Geoffrey tafuta pesa yoyote, niambie bwanangu akuongeze pesa ingine tukate ticket. Amanda nikastruggle Jose akaenda akachukua loan KCB ya 40,000.
Jose ni huyu Mjaluo.
Mjaluo. Mimi nilikuwa na 30,000 nikafika 70.
Ukaongeza kwa 30.
Alafu ule munini akaenda akakopa Mtwapa 36,000 kwa ndugu yake.
Lakini Geoffrey huyu Mjaluo si ulituambianga alikuwa na pesa, kumbe hakuwa na pesa.
Sasa hiyo ni pesa gani? Si hata amenisaidia wewe mtu kutoa 40,000 na ndio anakujui.
Kweli nakusaidia.
Na alikuwa ananisaidia kwa mtu anaongea Kiswahili. Tafuta pesa haraka haraka, ndege ni 100,000. Alafu kuambiwa ndege ni 100,000 Amanda. Ule mstruggle nikastruggle Jose akaenda akachukua loan KCB ya 40,000.
Jose ni huyu Mjaluo.
Mjaluo. Mimi nilikuwa na 30,000 nikafika 70.
Ukaongeza kwa 30.
Alafu ule munini akaenda akakopa Mtwapa 36,000 kwa ndugu yake.
Lakini Geoffrey huyu Mjaluo si ulituambianga alikuwa na pesa, kumbe hakuwa na pesa.
Sasa hiyo ni pesa gani? Si hata amenisaidia wewe mtu kutoa 40,000 na ndio anakujui.
Kweli nakusaidia.
Na alikuwa ananisaidia kulipa nyumba, alikuwa ananisaidia kulipa nini. Huyo Mjaluo hata leo mimi namheshimu, ananiambianga nimubaie gari, namwambia basi nitapata pesa ya maana. Amanda, unajua vile nilipata hiyo visa? Unajua si ilikuwa kismat kwangu. Tukafika tukaambiana tunaondoka Monday. Ule msichana ananiambia ticket imekosekana, Geoffrey tafuta pesa. Ule mbaba wa Amerika bwanake kumbe ametukatia ticket
Walai, na pesa yake.
na pesa yake.
Oh.
Amanda, mimi ilikuwa Mungu.
Chemu, nimekuona hapa. Hii story yako nilivyokuwa naiongea ulikuwepo? Chemu, ulikumerogwa au mapenzi ulikumerogwa nini? Usikubali. Kama wanataka kuanika, wacha waanike, iishe itoke. Ndio nimesikia saa hii. Ulikuwa umesikia wapi, kwenye recording au ulikuwa hapa hapa? Sikia jirani, yani wataishia kukuthreaten na hiyo kitu kama mbaya mbaya, makosa yalishafanyika. Unaelewa? Hopefully umejifunza. Wanaume sisi sio watu wa kuamini katika mahusiano hivi hivi. Akikuanika welin, tumwachie Mungu. Asipokuanika basi. But mimi mwenyewe nimeshtuka.
Sababu utaishi kwenye roho juu juu mpaka lini? Kuanikwa, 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 kuanikwa. But reality nao umemwambia. But nimeshtuka kitu kingine. Yaani ulikuwa unatuma mpaka pesa Amerika. Yaani pesa inatoka Europe inaenda Amerika. Na sisi hapa kwenye mtandao tunajua kabisa wewe ndio unatafuna, ndio unakula mautamu. Mpaka tukawa tunajua kuna unampendea pesa. Kumbe behind the tent ulikuwa unafanya mambo makubwa mpaka unanunua mpaka socks za Louis Vuitton. Unanunua mpaka majacket, masuruali, manini, eh? Unatumana mpenzi avae apendeze. Ndio maisha. Sisi tulijua ndio unakula bwana. Lakini nayo suri kule zo lion rafiki yangu. Suri suri kula. Lion zinanguruma left right center. Ukikohoa tu. Kanairo. Kanairo ke. Mnyama wa na alikuwa anafanya kusudi. Sasa mimi najiuliza hiyo minyama yote ilikuwa natuma inakuwaje imekosa pesa ya chakula mpaka nakuomba wewe unamtumia mpenzi wake. Ila kusema tu ukweli, kumpenda nao ulimpenda. Kwa sababu laiti ungelikuwa humpendi unamtumia, usingekubali kufanya hiyo kitu. You know what I mean? Usingekubali kufanya hiyo kitu. Lakini pole sana, ndio maisha tena. Sasa umejipangaje hapa? Ukienda Amerika kushtaki unafanyaje? Maana leo ulimpenda, hiyo nao ni ukweli. Ungekuwa umpendi usingefungua miguu yako kumuonyesha mautamu. Na chai yako mimi hata sitaki kunywa. Hata ukianikwa chai yako mimi sinywi. Unajua kwa nini sinywi chai yako? Kuna reason moja ambayo itafanya chai yako nisinywe hata ikitokea wapi. Kwanza nitaipiga vita. Nimesikia sauti ambayo umeitumia leo kuzungumza kwa Ankush. Ni sauti ya mwanamke ambaye ni kama anaomba msaada ndani ya nafsi yake, lakini hajui afanye nini. Ni sauti ya mwanamke ambaye ana maumivu mengi, anajuta kwa mengi ambayo aliwahi kuyatenda. Ni sauti ya mwanamke ambaye anatamani kuongelesha mtu lakini hana mtu aina yoyote wa kumuongelesha kwa sababu binadamu si waaminifu. Yaani nimesikia vitu vingi. Unajua mimi nikichezesha recording hapa huwa nasikiliza. Mimi nimesoma, ni vile hapa kwa kamera na act zuzu, but mimi ni msomi kabisa. Nina degree, ni vile siwezi kukuonyesha. So hiyo tu itanifanya hata hiyo chai yako mimi siitaki. Sababu laiti ungelikuwa unajua kwamba yatatokea mazito kama haya, usingekubali kupanua. Naitwa Dr. Khan. Nafikiri ni uongo. Trust me, usingekubali. Na Kanairo najua yuko hapa na Sudo. Bro, achana nayo. Kama huyu nani ameamua kuondoka, Chemu ameamua kumwachane yani. Mwachane kwa amani. Kumbuka wema yani kumbuka kile kipindi ambacho mlikuwa mkizungumza mko wawili kwenye simu mkicheka, mkienjoy. Unamwambia baby leo nakutaka, naomba nipe kidogo, imesimama, imeinuka. Kumbuka hizo nyakati hizo. Usiangalie tu ubaya ambao umetokea between nyinyi wawili. Kumbuka nyakati hizo yani. Ukivua panti na akivua suruali. Kumbuka hizo. Mambo ya kuanikana watu ambao mliwahi kupendana ni ushamba. Mtu yote ambaye uliwahi kumpenda mkaachana. Hakuna kitu kizuri kama kuachana kwa amani. Kwa amani tu. Lakini kadri mnavyozidi kufatana fatana, mwisho wa siku hakuna mwanamke wa aina yoyote atapenda kuwa na mahusiano na wewe Kanairo, kwa sababu watakuogopa.
Mwanamke na yeyote akienda kusearch akaona recording zako na mpenzi wako wa zamani, so atashindwa kuingia kwenye mapenzi na wewe kwa sababu atahisi kwamba utamfanyia kitendo ambacho uliwahi kumfanyia mwanamke mwingine, yale yale ya Peshi na Big Daddy. Big Daddy anaanika wanawake, mwisho wa siku Peshi ameingilia kati akijua kwamba yeye ni special na yeye pia akaanikwa at the same time. So wembe ni ule ule. Sasa hivi ungemwacha Chemu atafute mtu na wewe pia utafute mtu, kila mtu aishi maisha yake. Hata mkikutana mahali mnaweza hata kusalimiana, hata mkatumia na roses, ni maisha mengine yakaenda. Haya mambo yamepitwa na wakati. Yamepitwa na wakati kabisa yani. Anyway, ngoja ni focus nisikilize hii story inavyoendelea.
Alafu ule msichana akaniambia, Geoffrey, ukifika German, polisi tafuta hii pesa ya mzee tumulipe.
Na Geoffrey ulikuwa hata na suitcase kweli?
Nilienda nikachukua hii ya 2500. I think nimewahi post yako picha Facebook vile nilikuja German.
Wow.
Nilikuja mpaka na ile kimfuko kia kama kiondo pati
Ya buja bag. Abuja bag, Geoffrey.
sio kiondo, si unajua hiyo mfuko ya gunia
Walai.
kadogo, but hiyo nilikuwa bado na briefcase.
Ulikuwa na?
Ile sijui inaitwa briefcase ya briefcase. Bado nilikuja na hiyo.
Geoffrey alikuwa na briefcase.
Yeah. But hatukuwa tunabeba vitu mingi, ya hizo vitu
Yana aliingia Germany na Usofia in London. Shangazi kaja tunaita.
sagana. Alafu kufika hapa, unajua majuu kumbe ni normal, unaweza beba kitu yoyote.
Geoffrey, uliambia wazazi na brother yako yule mwenye alikufukuza?
Amanda, sikuwa na time hata ya kuongea na mtu because tunaondoka hiyo hiyo Monday.
Yeah.
Mi nikaambia familia yangu naondoka. Amanda, hata nilikopa nakumbuka rabas kwa mama wenye walikuwa nanijua. Nilikuja kuwalipa nikiwa majuu.
Robert viatu.
Nani Okay.
We, Caroline mute. Robert viatu ndio ulikopa?
Amanda, nilikopa rabas, hizo rabas, nikifika hapa nililituma. Alafu Amanda kufika hapa Germany. Wacha kabla hatujafika Germany, airport sasa ndio drama. Airport ya Nairobi. Amanda, tumefika airport ya Nairobi kutoka Mombasa, tumesafiri usiku na gari, tumefika Nairobi, tumechukua taxi mpaka airport. Airport tumeanza kupigana mapicha pale, hatujui maneno ya kucheck in pale nje. Pale nje tunapigana, Etihad inafaa kutu 2 hours to check in. Tuko saa 6 tumeanza kupiga mapicha. Nimeanza kuposti Facebook. Ninaenda majuu.
Kama uko nje.
Niliposti kitu ya kwanza, ni kwanza nilisave traveling to US because mimi sikuwa najua kama ni Germany, sikuwa najua mimi nilikuwa najua majuu. Niliandikanga US. Nikaweka, tukaposti. Amanda ndio hiyo saa 7. Hatujacheki ini, tunaendelea hapo kuongea mastori. Kazeni zangu wamekimbia airport, ndugu yangu ameanza kukimbia, nawaambia kujeni tupige, ninaenda majuu. Amanda nikapiga mapicha nikajisahau. Sasa ikafika saa inaelekea saa 8, ule msichana akasema, akaanza kuuliza hapo kwa watu, hii ndege iko wapi jamani, tumeongojea hapa mtuita mtuiti. Tukaambiwa nyinyi ndege yenu iko huko, hata si mumechelewa, hii 20 minutes itafungwa. Amanda ndo wangu, tukaenda kukimbia kufika pale. Obe, kufika pale ndege ilifungwa kitambo.
Walai.
Ndege Etihad imeshafunga, wameenda juu.
Guy.
Amanda, kumbe drama ni drama. Sisi sasa tukashangaa, ule msichana haki tuitieni, tuitieni, akiuliza hii ndege ingine, hii ndege ingine inawaambia muwezi, hiyo ishaenda, labda muongeze pesa ingine mpu. Hapana, tulikuwa pesa ya wenyewe, tusaidieni. Ule msichana akafaint. Akajiangusha hapo, ako na hii kitu ya kujipulizia kwa mdomo. Hapo ndio nilishuhudia watu wako na pressure, kuna vitu wanajipulizia. Ule msichana akaanza kujipulizia hivi, analia, anafanya, anajipulizia.
Alikuwa na
Wale watu kuna mtu alitoka juu Wakasema wacha tujaribu tafuta pesa Kenya.
We,
Aki Geoffrey umeteseka.
Amanda, niliteseka, so mtu akinituziki na mwananga ajui maisha.
Aki uliteseka ya.
Ya Amanda, mkiona na jejoi ya chini jejoi. Amanda, kuona Wakenya wanaongea kwanza, ulikuwa mama mzee, alafu na mke vijana wengine wawili.
Eh,
I think wananiwatch hapa, sitaki kuwasema. Unajua mimi sifichangi vile nimepitia life.
ulikuwa lonely.
Sasa Amanda, nikaenda nikawaambia mimi ni Mkenya. Wakaniambia, hey, ulikuja lini? Nikamwambia mimi nimekuwa hapa, nikapelekwa hospitali mwezi mzima. Nikawaambia hapa wanaongea Kijerumani mimi sisikii. So pale hospitali nilikuwa napewa mikate mbili na turungi na rara.
Mm.
Wakaniambia sasa hapo tunatoanga shilingi shilingi, tunanunua chakula tunachanga, tunakula kigurupu kia Wakenya wenye tumekuja tuna maisha kutafuta maisha.
Mm. Mm. Eh.
Unajua tulikuwa tunachanga
kwa ambao mmepotea ni hapo katikati ndege ilikuja kufunguliwa wakapakiwa wakafika. Sasa baada ya hapo amefika Germany. Sasa mambo ni magumu, hajui anaelekea wapi, hajui mambo ni yanaenda vipi yani. Sasa nasikia wakaja kupimwa, kuna namna ya kupimwa, wakagundua ni mgonjwa. Mgonjwa wa nini? Wa kifua na kohoa kohoa na magonjwa mengine. Hapa sasa ndo anapelekwa hospitali kwenda kumtreat mwezi mzima akiwa huko amefungiwa ukweni. Si ilikuwa ni TB? I don't know. Yes, TB walikuta ako nayo.
chakula, tunanunua kakuku kamoja, tunanunua unga unga, tunapika ugali.
Walai.
Yeah, tukaanza hivyo maisha, watu wakakuja wakaenda, wakakuja wakaenda. Unajua kuna wanaanzanga step step, unatumwa huku unatumwa. Nikakuja nikatumwa mpaka nikatoka huko, nikatumwa sasa kwingine kwingine, nikakuja nikatumwa sasa, nikaanza kuambiwa enda shule, uende uanze maisha.
Eh. Hata kazi ulijitafutia Geoffrey?
Yeah, nikaambiwa vitu kama hizo, so nikaambiwa vile nasaka Ujerumani lazima nijitume, lazima nisome lugha yao. So Amanda, si unaona, nikaanza kujituma, nikaanza kujituma. Ai, Amanda, nikaanza kujua Kijerumani kimoja moja,
Mm. Na Geoffrey uliniambia vile ulikuja sasa
nikaanza yani, alafu nikaanza kumeet Wakenya wamekaa huku sana,
Mm.
Wakakusaidia.
wanaanza kunisaidia. Nikaanza kazi hizi nyeusi watu wanasemanga, nikaanza kuosha manyumba, naenda kubabysit watoto.
Mm.
Eh?
Unaenda kubabysit watoto?
Mi nimebabysit watoto hapa Germany,
Walai Geoffrey sijaijua ndio najua leo.
Eh?
nilibabysit Berlin, nikababysit watoto. Nikipata zile pesa ninapiga simu nyumbani, naambia mathe, nunua kuku, kuku mbili.
Eh?
Maskini.
Mathe ananunua kuku. Yaani mi nakwambia vile nimetoa familia yangu chini.
Geoffrey ulikuwa na babysit aje?
Nina dakika mbili mbili nikianza kazi nawaambia nunueni mbuzi.
Mm.
Kesho kesho nikawaambia sasa pomoa choo tuanze kujenga choo mzuri.
Vizuri. Eh.
Hivyo ndio tumemake it maisha, mkiona watu tuko majuu.
Unasema amenunua mbuzi.
Haikuwa rahisi.
Ni vizuri.
Amanda, mimi kwetu nimeanza kununua kuku nikiwa hapa because walikuwa hawana.
Maskini.
Mm.
Yeah. So mtu anapiga hapa makelele, hey, Jobri, Jobri.
Na Geoffrey.
Haujui wewe familia yako pale iko.
Mm.
Mm.
Wewe mimi nimesaidia familia yangu mpaka wengine nimewapeleka shule, nimepeleka private, nimewanunulia mapikipiki.
Mm.
Ulifanya kitu cha maana.
Nikakuwa mi kwetu hakuna mtu alikuwa na ako na bank.
Vizuri.
Walai
Eh?
Banki inaitwa banki KCB sijui.
Geoffrey na huyu mwenye aliiba pesa, kwani aliiba cash?
Amanda, si ni pesa kazi wameuza the whole day.
Cash ndiye aliiba au hakuwa na bank?
Hakuna banki, sisi tumewahi kuwa banki wamekuja kufungua sasa hivi nimekanyaga majuu na mimi nimefungua nikiwa Mombasa
Mm.
because lazima upelekewe bank statement.
Na hii job ya kubabysit ulitafuta aje?
Asante.
Babysit nilianza kubabysit best yangu ule mwenye unanionanga mwenye ananidriving.
Kwa mtoto wake.
Mtoto wake alikuwa mdogo, alikuwa like 1 year.
Kwa hivyo Geoffrey unaweza fanya kazi ya babysitting eh?
Sasa siwezi fanya Amanda, najua vile watoto wanasumbua.
Ni kweli nakumbuka kama mimi.
Amanda sikuwa najua Kijerumani.
Mm.
Naambia mtoto namletea mkate namuonyesha hivi mtoto ananiambia.
Maskini hataki.
Nini?
Nakaa mpaka mama yake akuje jioni.
Maskini.
Juu kuongea na yeye ndio English, ndio kuongea.
Eh, hajui
Mtoto anakuongeleza, ngoja nikwambie sasa huyo mtoto kitu alinifanyia. Mtoto aliniambia kaka, kaka. Mimi sikuwa najua mtoto anafaa kwenda choo, kumbe kaka ni choo.
Eh,
Niliacha mtoto mpaka mamaka anakuja namuuliza, huyu mtoto ameshinda kuniambia the whole day.
Kaka.
Kaka, kaka. Mkenya. Ule msichana akafaint.
Ah,
Ah, sasa hapa ndio inaendelea. Wewe amezipanga vibaya. Haina shida.
Akajiangusha hapo.
Tutasikia vyote vizuri tu.
Ako na hiki
Tumeisha hapo kwa kaka. Sasa hapa huyu alizichanganya. Ngoja tusikilize hapa hapa kwa kufenti ambapo tulikuwa hatujaelewa mwanzoni.
kitu ya kujipulizia kwa mdomo. Hapo ndio nilishuhudia watu wako na pressure, kuna vitu wanajipulizia.
Nela.
Ule msichana akaanza kujipulizia hivi. Analia, anafanya, anajipulizia.
Alikuwa na asthma.
Wale watu kuna mtu alitoka juu. Wakasema wacha tujaribu kupigia pilot, akikubali kuwabeba ni sawa.
Oh.
Si unajua huyo pilot akasema turuse mabagi hivyo tuende juu tutaletewa ticket tu.
murushe mabags wapi?
Kuna ile kitu ya kuchukua hizo mabagi kwenda ndani hivyo.
Eh.
Nikarusha juu, nikarusha ule msichana. Ule msichana vile alisikia tumekubaliwa, akasimama.
Mm.
Nikasema jamani, silikuwa umefaint. Alisimama. Amanda, tukaenda huko juu, tuliletewa tiketi zetu ndani ya ndege.
Walai.
Yeah, tulifanyiwa hivi tukaambiwa endeni mletewe huko juu.
Ilikuwa ni ndege gani Geoffrey?
Kufika pale juu tukaletewa na hao watu wamevaa kofia wanaitangwa mastraight ama sijui straight hao wasichana.
Ilikuwa ni ndege gani? Geoffrey, ilikuwa ni ndege gani? Ilikuwa ni Lufthansa?
Etihad, Etihad.
Etihad ndio gani?
Etihad inaendanga US.
Walai.
Yeah, Etihad ni ndege ya US. Etihad una change Abu Dhabi. Next flight unachukua hapo hapo bado.
Sasa kwa kuchange kwa Abu Dhabi mulichange aje Geoffrey? Kwa kuchange kwa Abu Dhabi.
Amanda, sasa kuingia
Mm.
hapo kwa ndege tukaanza kuimba na ule msichana. Tukaanza kuimba. Tukaanza kuimba. Tukaanza kuimba. Hapana, Etihad ni ya Abu Dhabi. Yeah, but ilikuwa inaenda US.
Mm.
Ilikuwa inaenda US hiyo ndege, mimi nakumbuka. Because ndege tulipanda walituambia inafika Nairobi because mtu alibuki alikuwa wa US, ndio akili yangu ilikuwa US US.
Mm.
Alafu Amanda tukafika Germany. Kufika Germany Dusseldorf Airport.
Ah, ah. Abu Dhabi hapa mulichange aje Geoffrey?
Yeah?
Abu Dhabi mulichange aje? Mulijua kuchange?
Oh, ya Abu Dhabi Amanda, hiyo airport ni kubwa.
Ulifanyaje?
Sasa tujui tunaulizia kila mtu, hatutaki tuchelewe vile tulichelewa Nairobi. Ndege kuchange ni 4 hours. Tulizunguka airport, tulizunguka, tulikuja kupata pale tunafaa kukaa hapo kwa hiyo ndege like 2 hours.
Alafu najua mzigo pia mliuliza mzigo mnachukua wapi?
Ah, mzigo hatukuuliza because yule msichana tuliambiwa mzigo tutaipata pale tutashuka. Alafu sasa tukaipata after 2 hours, tukakaa hapo chini, tukalala hapo chini.
Mm.
Kwa ipo ndani kuna viti, watu wanalala chini, hatuna pesa hata ya kukula. Sasa sisi tulikuja haraka haraka, nilikuwa na 2,000 shillings.
Mm. Mm.
Kumbe Amanda, mkifika tukafika airport ya Dusseldorf huku Germany.
Mm. Mm.
Alafu hapo Germany Dusseldorf, Amanda, kumbe majina zetu zimewekwa hivi, wazungu wameshika hivi, watu mkitoka ndani.
Mm.
Mimi nikaona jina Geoffrey. Ule akaona Marilyn. Kwani hamunisikii?
Unakusikia network ya Journalist iko mbaya.
Kwa nini anasema network?
Nakusikia.
Alafu ule Marilyn, Amanda, kumbe wazungu wametukujia.
Wamewakuja na taksi.
Alafu wazungu kumbe wametukujia na magari ngapi? Tatu, watu wawili.
Wow.
Walai.
Yeah. Sasa mimi tukabebwa na gari moja, zingine zimetangulia.
Yaani security Geoffrey.
Nikasema jamani, kwani tulikuwa watu wa maana hivi tukifika kwa wazungu? Nikaambia ule msichana, hey, wazungu sasa ndio wataning'ang'ania. Kumbe huko Kenya sikuwa na hapa sasa ndio king'ang'anizi. Akaniambia hapo behave, ujifundishe kuongea Kizungu. Ni net hao wanaandika net.
Wachana na network. Au ndio network.
Ah, Amanda, wacha nikuambie huko, yani nilianza kuangalia hivi
Guys, tapuru tufike 600 before nifunge hii story nimalize yani. Tufunge na 600. Tap tap the screen tafadhali. Nimepewa puzzle, inaitwa puzzle si puzzle. Yeah. Thank
wazungu, alafu nikaanza kusikia Viget Focus. Mimi nashindwa hii ni nini au wanaongea lugha gani? Nawaambia how are you? Nashindwa wananirudia. Sasa hapo sikuwa najua ni nini wanaongea.
We
Nikaanza kuambiwa hii ni German, hapa wanaongea Kijerumani. Oh, nikashindwa German ni nini? Mimi sinajua kila country inaongea Kizungu.
USA, wewe unadhani umefika USA?
Mimi sikuwa najua, niliambiwa Germany wanaongea kinini Kijerumani vile nilifika Germany. Sasa unajua nilikuwa aje?
Mm.
Amani ule msichana siye, ule msichana akafaint.
Tulikuwa tuko hapa.
Nilikuwa aje?
Mm.
Amani ule msichana si yeye sasa ni mtu wa pesa. Tukapelekwa kwa hoteli, tukakaa 2 weeks.
Mm. Mm.
Visa yetu inaendelea kuexpire.
Mm.
Mi nikawaambia wale wazungu
Na chakula Geoffrey haikukushtua chakula ya huku?
Amanda, pale tulifika Cologne, kwa hiyo organization zinasaidia, kuna watu weusi ndani mpaka Wakenya walikuwa so Wakenya walikuwa wanatuambia huku ndio mtaenda mnunue unga, huku ndio mtaenda mnunue, mpaka nikaenda nikanunua mrenda fresh.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Walai.
Yeah, because tulipelekwa Cologne,
Mle.
Na pesa mlikuwa mnapewa
tulikuwa tunapewa 40 euros per week kila mtu.
40 euro per week ndio ulikuwa na survive nayo.
Amanda, hiyo pesa ilikuwa kubwa because mimi nilikuwa nastuka, ule apewe hiyo na mimi nipewe hiyo 80 euros, si ni pesa mingi?
Ni pesa mingi na unajua umetoka kuuza mboga.
Alafu tumenunuliwa shopping, pombe imejaa kwa nyumba,
Mm.
tumenunuliwa kila kitu, hii michele, sukari, si vitu tulikuwa tunanunua ni kuenda pale. Alafu huyo kijana Mkenya alikuwa ananitongoza anatuletea shopping.
Na sasa siku ya kwanza maybe ukakaa huko for how long?
Tukakaa 2 weeks, inaelekea 3 weeks, ule msichana akarudi wiki ya tatu.
Na mlikumbuka mlisema mnaenda 5 days. Mlisema mnakuja 5 days.
Mimi walikuwa najua kabisa.
We?
Mi kutoka Kenya wazungu walikuwa najua kabisa
Unakuja 5 days.
nakuja kabisa, wazungu hapa walikuwa najua nakuja kabisa kabisa,
Oh, walikuwa wamejua unakuja kabisa.
because huyo msichana ni kama alinisindikiza.
Mm.
Ule msichana sasa vile alirudi, mimi wale wazungu wakaanza kunishughulikia process,
Aha.
Mm.
wakaniwekea mavitabu, mafaili, makesi zenye nimekuwa Kenya, wakaniambia sasa unafaa kuenda mpaka pahali panaitwa Berlin. Sio wao wanakusindikiza.
Ama kuzindikisha hata kazi mimi unaambiwa wewe enda. Ukafanya aje Geoffrey kila hujui English, hujui Kijerumani.
Amanda, unajua nilifanyiwa nini? Kizungu sikuwa najua vizuri,
Mm.
sikuwa najua kila Kizungu na Kijerumani sijui.
Mm.
Unajua walifanya nini?
Mm.
Walinipea karatasi wamechora mpaka map, alafu wameniandikia mahali no dot no English.
Ah,
So nilikuwa napea mtu hivi mzungu, nampea hiyo karatasi hivi, anasoma, wameandikwa, yani imeandikwa mpaka asome next page.
Mm. Mm.
Anachukua hiyo karatasi anasoma, anaangalia, ananionyesha
moderator, una block nani? Oh, hana heshima. Ni nani huyo? Peleka Shakahola.
train,
Mhm.
ananiconnect, yani hivyo ndio nilijiconnect mpaka nikaongojea, nikafika Berlin, nikapata mtu ameniongojea Bahnhof. Mimi nilikuwa naongeleshwa kama bubu. Amanda, nililia. Umewahi kulia time ya kwanza?
Kulia machozi.
Nikasema kwa nini sikurudi na ule msichana? Hii ni life gani?
Mm. Mm.
Nililia machozi. Nikasema familia yangu inajua kitu napitia.
Mm.
Amanda, nikakuja nikapelekwa, nikaenda sasa nikapata wanini. Thank you, nikapata watu wa South Africa weusi.
Mm. Mm.
Nikaenda pale nikamwambia how are you? Sasa hiyo ndio nilikuwa najua.
Mm.
How are you? Sasa akaniambia how are you? Where are you from?
Mm.
Nikamwambia I'm from Kenya.
Mm.
Alafu ule msichana naye akaniambia I'm from South Africa. Akaona karatasi yangu na yake zimefanana.
Mm.
Kumbe tunaenda huko kwa Masai
Mm.
wote. Yeye ako na watoto. Huyu Amanda ndiye alikuwa best yangu hivi.
Eh.
Sasa tukasikana, si unajua ile kila mtu ako na shida, sasa mnaenda mnasikana.
Eh.
Mnakuwa sasa hii kazi yangu jamani, kwa nini hawajanipigia? I think hakuna leo huku customer.
Mkashikana.
Amanda, tukaenda pale tukaanza maisha.
Mm.
Kwanza maisha, unajua mnapimango kwanza, tukapima.
Kupimwa nini ukimwi?
Mimi nikapatikana niko na ugonjwa wa kifua, nikapelekwa hospitali, nikalazwa mwezi mzima.
Walai.
Yeah, ule mzee sasa, mimi kutoka hospitali nikapata ule South Africa alipewangwa transfer.
Eh, na watoto wake.
Nikabaki lonely, mimi lonely kusunguka zunguka, nikapata wa Kenya. Nikasikia we, hapo ndio nilianza kusema Kijerumani itakuja. Amanda, mimi nilikaa, mimi sahii hata mtu akinitusi hapa, mwingine aniambia enda shule, wewe hujui pale nimetoka.
Mm. Eh, ukweli.
Mm.
We, mi saa zingine nasikia hapa advice.
Ukweli. Lakini Geoffrey,
Advice mtu angenipea nikiwa huko Kenya. Saa ile natafuta vitu.
Mm.
ngoja kidogo. Jamani, hata tunge Google the whole day.
Wewe unajua hata Google nilikuwa najua.
Geoffrey hakuwa anajua Google na wewe.
Mi Google nimechulia hapa jama.
Eh?
Na Geoffrey ulikuwa na Android, ulikuwa na Android.
Hata unaona hii mili yenye natumika. Huyo msichana ndiye aliifungua tukiwa Kenya.
Mm.
Na yeye vile aliniacha aliniandikia kila kitu akaniachia.
Eh?
We?
Mimi nilikuja kama fara majuu but nime make it.
Na Geoffrey ukajuaje kuna pesa huku ya hao walami?
Umetanuka.
Amanda, huku unafunzwa kila kitu. Si mimi huko tukiwa huko mnapewa pesa kila wiki.
Ah, ah, hiyo umalaya.
Ah.
Wakenya wenzake
Ya umaraya hata mi Amanda, wacha nikuambie.
Mm.
Hii mi hata umaraya sitafanya.
Mm.
hujafanya kabisa.
Hii umaraya mi ati nijiuze huku Germany.
Eh.
Sijafanya kabisa. Mi labda ile manyege sinikule niende nitobwe kule.
Kwani utunge bure naweza poa hela naye Geoffrey.
Amanda, mimi wacha nikuambie, mimi hata huyo mzungu nilikuwa na wao wenyewe ndio walikuwa wananipea pesa.
Mm. Ni nyege nilikuwa nakupeleka.
Hata yule mwenye alikuwa ananipea 1000 euro,
Sasa Geoffrey
Mm.
huyo
waona watumia nyingi zako lakini wapoa hela.
Mm.
mzungu alinipenda tu kutoka kwa club
Mm.
na akaanza kunipenda kabisa, kunizungusha mpaka kwake. Hivyo ndio mimi sio ule ati mimi nifanye umalaya. Amanda, utainuliwa kwanza.
Mm.
Wazungu nilikuwa napata ni mtu anakuambia mfanyie body massage. Mimi sijui body massage ni nini.
Mm. Na ule
Naenda na mfanyie hivi, ananiambia namdunga. Mwingine nikamdunga na hii kitu akasema, wewe, this is pain. This is not body massage.
Geoffrey, na ule mwenye ulipiga umbwa yake teke, ulikuwa ile ulikuwa kwako.
Mwambie, yeah. Alafu huyu mwingine akaanza kunipea pesa, kunipenda because niko, yani alikuwa anaona huyu mtu ajielewi.
Crazy, crazy, yeah.
Akanibaia mpaka laptop sijui kutumika.
Laptop ulitumia?
Yeah, mimi wazungu walikuwa wananipenda ile natural. Alafu watu wengi walinichanua ni watu wa Facebook.
Mm. Yeah.
Watu wa Facebook walikuwa wananiambia Geoffrey, mwambie akununulie hii, mwambie nini. Sasa hii mimi niko sawa.
Mm. Mm.
Si nimesema tu tap tap guys. Tutapuru tumalize na 600. Mbona mko slow? Nikiangalia hivyo juu naangalia hizo tapas hizo.
Geoffrey, na story ya umbwa, hii story ya umbwa yenye watu wanasema sijui ati ulipiga umbwa teke wakakuchaji.
Hiyo nilikuwa mgeni, hata hiyo kesi iliisha kitambo.
Ulipiga umbwa teke, kwani ulikuwa unapiga umbwa teke kwa nini na
Amanda, sikuwa najua umbo iko na mwenyewe. Si unajua hizi umbo kumbe zimebaki nyuma, mwenyewe ako huko mbele.
Ukaipiga teke bila kukusumbua tu wewe ukaipiga tu teke Geoffrey.
Bila kujua, because niliona inanikaribia.
Ukapiga teke Geoffrey.
Ndio huyo mtu akaita polisi.
Ukashikwa ama
Siku wakaniitisha house.
Mm.
Alafu ndio wakatuma barua ni kupelekea watu wengine wa kunisomea, wakasoma wakasema, Geoffrey, unatakiwa kotini sijui siku fulani na fulani. Kwenda pale nikapigwa faini ya ilikuwa 1000 like
Ah.
Guy.
800, karibu tu 2000 euro.
Ah.
Yeah, alafu nikaanza kulipa 20 20.
Ah.
Alafu ule mtu sasa akakuwa racist.
Ah.
Akaanza kusema mbwa yake inafaa kwenda therapy.
Geoffrey 20 kila mwezi.
Nikashindwa huko zinaenda therapy. Barua inaandikwa kabisa, nikipelekea lawyer anakuambia ati umbwa inatakiwa kupelekwa kesho kwa daktari. Ninawauliza,
Kwamba ulipige.
mi nilidhani niko Kisii, nilidhani niko Mombasa. Unajua sisi tumezoea kupiga maumbwa.
Geoffrey ulikuwa unalipa 20 bob 20 bob per month.
We unatu zile pesa yenye unapewa na serikali wanachukua 20 mara hiyo hiyo.
Ushamaliza kulipa? Ushamaliza kulipa hii?
Milionea ulikuwa ushamaliza kulipa.
Nilikuja nikasaa kesi nikawaambia mimi sikuwa nimejua hii umbwa because kesi ilichukua like 2 years.
Sasa? Ah.
Guy.
Yeah, kutoka 2020 ikakuja kuisha 2021.
Ukawaambia sasa, ukawaambia na kizungu,
Nikawaambia habari zenu, mimi ni Mkenya. Mimi sikuwa nimejua hii umbwa because kesi ilichukua like 2 years.
Ah.
Guy.
Yeah, kutoka 2020 ikakuja kuisha 2021.
Si nimejua kucheka.
Ukawaambia sasa, ukawaambia na kizungu, uka explain na kizungu.
Sio lazima ukuwe na translator kama hujui Kizungu.
Mm.
Oh.
Ya wenyewe wanaleta. So mi nikawaambia sikuwa najua, mi nimezoea kupiga umbwa Kenya, zinachungulianga.
Mm.
Wakakuambia hizi ni umbwa za watu, hizi hata sio umbwa, hizi ni majina, you call the names.
Eh.
Usiite kama alikuwa wakani huyu umbwa alikuwa anaitwa aje, sijui Sakini, sijui Sopskini, hata sifuatilii hizo vitu. Sasa wananiambia huku kotini, wakaniambia huku umbwa si umbwa, that's not respect.
Mm.
You call the name. Nikasema okay, wakaniambia nilipe hiyo pesa, nikalipa sometimes ikafika 1000 something. Alafu ule mzungu akasema umbwa yake anataka ilipwe ati ina bleeding.
Ah.
Wale watu wa koti wakamwambia huyu alikuwa mgeni tena ni mtu ajijui.
Mm.
Ule akaambiwa hiyo pesa imemtosha, kesi ikawithdrawiwa, nikaambiwa nilipe 300 kwa organization
Afadhali.
Mm.
ya watu wenye organization, neno organization nipeleke receipt. Si ndio nikapelekanga receipt kotini, so ndio tukamalizanga kesi.
Na Geoffrey, hiyo
But sasa kutoka hiyo siku siwezi cheza na mbwa ya mtu.
Geoffrey kotini umbwa ilikuwa inaletwa.
Si lazima wakuje na mbwa kake kale kadogo, so unajua ni mbwa gani?
Walai. Eh?
Zile zinakuanga na mdomo hivi round hivi chiko hivi tufupi.
Chihuahua. Ama Spitzman. Spitzman.
Eh. Inakuja pia hiyo kotini.
Lazima ikuje jamani, waione. But yule naye akamwambia mbwa iko sawa,
Eh, haki ya watu walikutesa.
mbwa iko hivi. Alafu nilikuwa na itarau iko mdomo ya round, kuna kakichwa karound kafupi kadogo.
I think ni bulldog.
Eh.
By the way, naona saa 3 naanza kujipanga.
Geoffrey haki. Eh, umepitia.
Ni bulldog labda, mi sijui hata ni bulldog.
Bulldog.
Mi nimezoea mbwa za Kisii na ikonga muti inakimbia kwa ikiendanga.
Hello bro, I need naomba kufunguka na wewe tu please. I need to heal. So sio kwa WhatsApp yangu sasa. Njoo huku kwa mtandao huku. Private siongeagi na mtu. I'm very sorry for that. Najua uko hapo umenisikia message nimeiona. Njoo tuongee mbele za watu hapa hapa. Mambo ya chini ya maji hayo yana mambo mengi sana. Sorry.
Bure.
Bulldog.
Geoffrey, kuogopa unaweza rudishwa Kenya juu ya hiyo kupiga umbwa.
Thank you.
My dear, sometimes Amanda, saa hii ukiona mi nakunywa.
Maskini ya.
Saa hii mi ndio nimefungua biashara Nairobi. By the way, watu mwende mnipromote, mizigo imefika Kenya.
Waambie wakupromoti, waambie, waambie.
Yeah.
Ya, kwa duka watu mnipromote, niko na duka Tom Mboya Street, namba iko kwa bio, msichana mwenye ananiuzia.
Waambie.
Next year February huko watu wa Kitengela, I'm opening bar.
Waambie.
Muende mfungue klabu munipromote, sitakuja Kenya kabla sina biashara. Yeah, muende. Mi nauza vitu mingi, natuma mafuta kutoka Germany, natuma serum, muende mfungue vitu ziko kwa.
Kumbe alipitia mazito, alipitia magumu. Hiyo story basi nimeisikiliza leo nikifanya kazi zangu huko ofisini. So nilijua kucheka. Unajua kucheka jirani? Nilijua kucheka ile mbaya. Tom Mboya Street ni wapi? Tom Mboya Street. Nafikiri ni huko Germany, sielewi ni Tom Mboya gani. Imenichekesha sana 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 sana. Imagine nimecheka mpaka ambao tunafanya kazi wote wanastuka mimi nacheka kitu gani? Niambia kila mtu apambane na mambo yake yani. Anyway, si ni watoroke guys. Ati Kenya. Tom Mboya Street iko Kenya sehemu gani? Mimi nimezunguka Kenya yote. Tom Mboya iko wapi? Wewe? Iko Kenya? Tom Mboya? Maeneo gani? CBD? Tom Mboya Street. Walai. Wow. Mbona waite Tom Mboya? Mbona ni Tomba? Ni hapo ni Afya Center. Ni Tom Mboya au Tombaya? Kwenda majuu ni rahisi hivi. Si wewe pia uende jirani. Si umesikia alivyokuambia yeye mwenyewe aliwapitia. Kama ni rahisi wewe unafanya nini hapo jirani? Wewe mwenyewe si unaenda. Hilton Hotel naijua.